Wabunge power! Bunge ya wananchi power! Asanteni sana jameni. Mimi kwa jina naitwa Mzee Abdullahi Gufu. Nitagombea kiti ya David Gavana hapa Nairobi. Kabla sijafika huko, bunge hii walisifika mpaka wamama ametuma mzee mambia bunge ya wananchi, mambia bunge ya wananchi, sisi wamama mnataka mtutetee sisi wamama. Walinituma wamama, walinituma, usiniweke kombo. Wamama walinituma hapa, wakamwambia bunge ya wananchi bongezi. Akanimwambia hawa ndio walisema sisi wamama. Wakanimwambia mzee, ukienda huko mwambia bunge ya wananchi watutetee sisi wamama, si mimi. Mtandao hii uwe shahidi yangu wakinipotosha lugha. Tunatetea nyinyi nini? Wakanimwambia wa vijana wanatuoa wanatutupa bure bure. Sikizeni, mwambia hawa, sikizeni ya pili. Wa vijana wanatuoa wanatutupa chini. Mimi nikauliza hii naye ni gani? Wakamwambia mimi ni kweli kabisa. Bunge ya wananchi wanatetea wananchi, mpaka roho yangu akaanza changamuka, kumbe tumeenda mbali. Kwa hivyo ya pili, kama tumekosa tikiti tunakimbilia misikiti. Watu wa Islamu yetu ya misikiti nayo wanatufurusha. Wamama wataenda wapi? Walimwambia bunge ya wananchi mtachukua jukumu ya kutetea ya wamama. Hiyo nimemaliza. Twende yangu. Sikizeni wa vijana yangu. Tegeni masikio. Kwa nini mimi niko hapa? Sikiza hiyo sasa. Mimi niko hapa sababu ya vitu tatu. Hii mtandao ni saidi yangu 1, 2, 3. TV yao naenda kila kona ya dunia. Kila mtu nasema wewe ni kila TV naenda mbali. TV wewe ni shahidi yangu. Kwa nini niko hapa? Sharia. Angalia. Sharia. Nchi. Tulia kidogo, wacha kuniharakisha. Nchi, sharia, jimbo yangu ya Marsabit, Isiolo, Tana River. MET, jimbo yangu. Watu Waislamu waliniuliza na dini, jamii yangu wakitaniuliza na sisi. Kwa hivyo niko sababu ya jambo hizo tatu. Hizo unikate shingo niende. Wengine wanataka piga mimi bure. Wacha kupiga mimi, uniumize nikufe. Kwa hivyo jameni, sikizeni. Eri uharibu nchi si sheria. Ukiharibu sheria, ati sheria kidogo ni haribu ngo. Ngo. Usiharibu sheria. Poleni watoto yangu, usidhubutu na utoboi. Sheria fata, usipofata utapata na nini? Utakutana na nini? Sheria, nchi, baadaye Arap Ruto wakina Rigathi utaitaja hawa baadaye. Kwa hivyo mimi niko hapa, jimbo yangu, nchi, sheria. Kama utanipiga kwa hiyo, chukua kila kitu unipige. Alafu nikimalizia ODM, mlizungumzia ODM. ODM, sikizeni nipee nyinyi maelekeo ya ODM. Kama upepo nakuja usikimbilie matawi, matawi itavunjika. Kimbilia miti kubwa. Miti kubwa ni nani? Mkubwa ya ODM naitwa Oburu Odinga. Tangu alishika usukani, nchi ikatulia, mimi nikatulia. Mulika tochi hapa. Mimi nikakaa chini. Tangu Oburu Odinga alishika, mimi nikakaa chini. Nchi ikakuwa salama. Hamwezi toboa na mzee naitwa iwa vijana kelele kelele hizi. Hamwezi toboa na watu ngapi? Tatu bande ya ODM. Number 1, Oburu Odinga. Number 2, Mama Gladys Wanga. Number 3, Mombasa Ali Hassan Joho. Number 4, Kakamega Oparanya. Wa vijana mkimbie mnachokimbia. Mkimbie mnachokimbia, hamwezi toboa na hawa. Wa vijana mtapata wazee.
Mutapata wazee, mutafata wazee. Kwa hivyo hamwezi funga wazee mdomo. Ngo. Asante. Ushinde wapya, ushinde umba. Poleni sana, munisamee. Niko hapa kisheria, niko hapa kama mtetezi ya nchi hii. Nitaba amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum. Nimalize na mambo mbili. Islamu sikieni, munapenda dini, hampendi nchi. Penda nchi vile Wakristo napenda nchi. Hapa tunapigana na Wakristo na Kristo kwa Kristo napigana. Islamu ni watazamaji tu. Waislamu sikizani, teteeni nchi vile Wakristo natetea. Amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yenu. TV ya baraka, TV yao naingia kila nyumba mpaka huko nyuma, lakini walisema mtaongea Kiswahili lugha ya taifa. Nikimalizia kabisa, wako viongozi akumbuke watu hivi. Ya kwanza, mzee naitwa Wasta, Mswahili mkubwa ya Kiswahili, wala bin wala. Rais Ruto, kumbuka wala bin wala. Pea nini? Pea zawadi. Mtu ya pili ile wale naitwa huko juu, nimesahau kidogo. Kenya Communication, Kenya Communication Board, Kenya Communication huko Kangemi, kumbuka hawa. Ya tatu, Iqra FM, Radio Iqra FM. Kenya Communication alitengeneza radio kama 20 hapa Nairobi. Kenya Communication Board huko wa nini? Ya pili, wala bin wala mzee ya Kiswahili. Rais yetu ape yeye zawadi ile inaitwa tuzo. Iqra FM ya Islamu, Islamu wape tuzo. Amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wame walisikiza, Mola awapende nyinyi. Hii bunge ni mzuri, lakini utafata sharia, upende usi, upende usi, upende usi. Asanteni sana.